Kwamba wanafikiri labda pengine kwa namna hiyo ndo amekuwa karibu na wanawake na maana huwezi kubaka pasipo kumtamani kwanza.
택배입니다.
Wanahisi kitu kama hicho. Katika kuhisi kama hivyo wakaanza kufuatilia. Lakini kuna binti moja miezi 6 iliyopita alikuwa ndo wa mwisho kubakwa, ambaye binti huyu
보면 다 나오는.
선영 씨 힘들다는 거 알아요.
wanamuita Soyong. Walimfuata pia na kumuomba labda kama kuna kitu anakumbuka. Binti anaona aibu, anasema nini? Si nilishatoa taarifa miezi 6 iliyopita, mbona mnanifuatafuata mpaka leo?
죄송하지만 꼭
Samahani, najua ni ngumu sana, lakini tunahitaji msaada. Mawili matatu kutoka kwako anaweza kutusaidia sisi kujua namna kupeleleza kesi hii.
있었다든가.
Please, tunakuomba.
팀장님,
Sasa Bibi Nana ambaye ni mtaalamu wa mtandao akasema, tafadhali naomba nizungumze na bibi kidogo.
선영
Alitoka kidogo chemba na Bibi Soyong.
미안해요.
Akamwambia bwana, samahani.
선영 씨 입장을 깊게 생각.
Najua inauma sana, ni ngumu sana kuelezea, lakini information kama hizi zinaweza kutusaidia sisi tukaweza kuwasaidia wengine wasizurike.
정보 담당 요원이
Tueleze tu kesi ilikuwaje.
생각나는 사람은 없어요.
Binti asema sitaki nifikirie kuhusu hilo tukio la kubakwa.
동아리나 과 모임을 탈퇴.
Binti alikuwa ni mwanafunzi, niambie ilikuwaje? Ulikamatwa chuoni, ulikuwa club labda?
사람은 확실히 아니에요.
Anasema aliyenibaka kwanza simjui, wala sijawahi kukutana naye.
범인들을
Hiyo siku tu nimeshangaa.
계속 스토킹해온 것 같아요. 혹시 선영 씨한테 범인 어떤 대화를 시도하진 않았나요?
다른 건
Kuna kitu chochote alikuambia? Anasema hamna. Unakumbuka uso wake? Anasema sikumbuki.
남자가 했던 말이 너무 무서워서
Wala anasema usiku nilikuwa nasikia tu sauti yake, alikuwa akiniambia niangalie, niangalie usoni, niangalie mimi. Anasema huyu mbakaji alikuwa mbele mwangalie sana, lakini kwa sababu ya yale maumivu na nini, binti anasema hakuweza kufumbua macho kumtazama, alikuwa akipiga kelele. Hata hivyo anasema polisi walipopeleleza kesi ilipowashinda, waliniambia ya kwamba nisahau, nione kama vile nilikuwa nimelala usiku nikaota ndoto mbaya, nisahau.
따고
Hiyo inaweza kuwa msaada mkubwa kwangu. Lakini
이게 정말
wewe unafikiri huo ni msaada kwangu? Hilo jibu polisi walilonipa ni msaada kweli? Na binti alitamani huyo alimbaka angekamatwa, lakini polisi walishindwa kumkamata kwa sababu fanya tu ni ndoto. Sawa. Sasa ilishia hivyo tu, lakini sasa wamekuja kwenye mtuhumiwa, yani mwathiriwa wa mwisho.
이네요.
Wanasema inaonekana mtu kabla hajabaka huwa anaanza fujo.
를 느끼고 있다는
Kwa hiyo lazima anakuwa na mahasira.
생명이든 그런
Analeta kwanza fujo ndo anabaka. Kwa hiyo litakuwa ni mtu lenye nguvu pia.
어떠한 소리가 났고
Kwa maelezo ya mgonjwa anasema alisikia umeme umekata nyumba hii. Alipokwenda mume wake akarudi amepigwa. Ndo hapo. Sasa jamaa anauliza, hakuna tukio kama hili la, yani unajua wahalifu wana mbinu. Hii kuzima umeme jengo zima alafu mwisho kuvamia ni moja kati ya mbinu ya waizi. Sasa je, hakuna tukio kama hili? Jamaa akaona ngoja pige simu kule kwa Nana wao watunza kumbukumbu ambaye amefuatilia kama kuna tukio lolote nalikumbuka hapo
어서
중이에요.
ambalo lilikuwa ni la mtu kuzima taa, hata kama la uizi, hata kama alizima umeme alafu akavamia mahali.
찾아보겠습니다.
Binti akapitia. Yaani hawa jamaa wako vizuri kwa sababu kila mahali wanapohisi, yani hata kama ni 1% wanahisi. Hiyo 1% utaichunguza mpaka wajihakikishie. Sasa hata hilo pia huenda kwamba ni muuzi, ni mwizi, lakini baada akawa ni mbakaji vile vile. Kwa hiyo wanafuatilia na hiyo pia. Wanasubiri majibu kwa Nana. Wakati huo wanazidi kuchunguza vingine zaidi.
메시지의 목격자
Hakuna shahidi aliyeshawahi kujitokezaga hata mara moja katika wote waliobakwa. Mpaka sasa jamaa shabaka watu wanawake 8. Ni shida.
뭘
Na hakuna shahidi hata mmoja aliyewahi kutokea mpaka leo.
어떠한 사건과 연관이 있다는 뜻이겠죠. 그 스토리를 우리가 찾아야 하는 거고요.
Sasa pia tunajaribu tujaribu kufuatilia historia yao wabakwa walioathiriwa.
범인은 지금
Historia zao, walikutana na nini na nini na nini.
뭐야?
Pengine inaweza tukapata historia, lazima kutakuwa na mahusiano tu ya kubakwa. Kwa hiyo tuangalie historia zao, tukikuta stories zinafanana pia tunaweza tukawa tumepiga hatua zaidi.
건 신고율은 겨우 12% 정도밖에 안 되니까요.
1차 피해자들은 전부 다 크리스찬이었어요.
Sasa
하기가 더 힘들어.
mabinti wakiwa katika uchunguzi zaidi, huyu binti wanamuita msimamizi hichi kitengo kidogo cha polisi wanamuita Hongsong.
Pamoja na bibi Soyoni ni marafiki wale, ni watu ambao walishafanya kazi zamani miezi 6 iliyopita.
경의
Kwa hiyo wanajuana, wanakuja tena kukutana kwa mara nyingine tu baada ya hili tukio. Hawa wawili hao wanajuana. Kwa hiyo walikuwa wanapiga stories za kawaida ambazo zinajaribu kuweka connection zaidi.
옛날 그림이 나오는데요.
Inaonekana mnapendeza, mshafanya kazi pamoja sio?
몰랐네요. 그러게.
Anasema ndio.
저도 그땐
Sisi tulishafanya kazi pamoja kabla huyu hajaamua kujiunga na kitengo cha Criminal Investigation.
CIA
Basi tulishawahi kushiriki, tulishafanya kazi kitengo kimoja kabla na mimi sijahama kwenye hicho kitengo. Kwa
선정하고 있을 거예요. 우리가 그
basi binti akasema tusipige story sana. Huyu mbakaji anaweza anzisha tukio lingine, basi tumtafute tumkamate mapema kabla hajamjeruhi mtu mwingine.
피해자들 주변
자살한 사건이
Lakini katika uchunguzi wa kina zaidi, polisi wanagundua kitu kingine kwamba miezi 6 iliyopita kabla huyu mbakaji hajaacha kubaka, kuna mtu ambaye alishutumiwa kubakwa na yule binti alikuja kujinyonga, na zile taarifa ziliishia pale pale. Hebu wafuatilie habari za yule binti aliyejinyonga. Kwa nini alibakwa baadaye akajinyonga?
청명.
Walitumwa wajamaa kwenda kwa wazazi wake.
그럼요.
Baba anasema of course story ile ilishapita.
그렇게 떠들어.
소희 양이
Kama lakini tunahitaji utupe mawili matatu sisi. Baba ambaye nyewe wapuuzi nini? Miezi 6 wote mlikuwa wapi? Binti yangu amekwisha kufa ndio mnakuja leo?
우리 딸은
Nimesema hivi mwanangu,
행동을 하는 아이가 아니에요.
ndio hivyo. Sitaki kusikia, sitaki kukumbuka.
혹시 소희 양이 유서 같은 걸 남겨놓진 않았어?
Tusaidie lolote. Please.
실례지만 저희
Tunaomba, najua inauma. Tunajua inauma kweli.
같은 거 없습니다.
Mzee anasema nimesema hivi, sitaki. Naomba muondoke. Sasa
팀장님, 말씀하신 대로 과거 유사 사건들이 있었는지 싹 다 뒤져봤는데
haya, tukio lingine huko nana anasema kama nilivyoniambia ni watafutieni habari ya tukio moja la wizi au lolote. Anasema kuna tukio moja la wizi lilifanyika maeneo ya Songro.
5년
Kuna mtu alivamia, nini muda kidogo, miaka 5 iliyopita. Huyu mtu alivamiwa usiku na aliyefanya ile tukio alizima taa jengo zima. Alipokata umeme jengo zima, basi mwisho akavamia, akampiga mwenye nyumba na akafanya wizi. Hilo liko tukio la wizi ambalo linafanana na tukio la ubakaji ambapo jamaa pia alikata umeme nyumba nzima, akampiga mwenye mke, akabaka mke. Sasa ile tukio la miaka 5 lilikuwa liko hivyo. Usiku huo jamaa umeme umekatwa. Sasa mwanaume anakwenda kucheki switch, kwa nini umeme umezima? Basi kumbe mwizi alikuwa kwa nyuma, kamuoshea tang safi.
이 범행 대상을
Kwa hiyo target inafanana fanana.
어떤
Je, kuna mahusiano kati ya mwizi na mbakaji?
움직인 동서는
Lakini jamaa anasema tukiangalia location ya tukio la miaka 5 ni hapa. Lakini huyu aliyebakwa ni huku. Ni kwenye ramani ni mbali sana, kama mikoa 4 5.
지요?
Hii ni aina tu ya mtu kufikiri njia rahisi ya kufanikisha kazi yake.
얘기죠.
Lakini haiwezi kuwa ndo target muhimu. Kwa ile wakalipotezea.
그리고 연거지가 청명시였.
Sasa tufuatilie watu wenye umri wenye urefu wa kuanzia mita 3, yani maana yake sentimita 30 hivi.
저희도 힘들게 말씀드리는 겁니다. 유서는
Huko jamaa anazidi kubembeleza, tafadhali tusaidie chochote ambacho nakijua. Kwa nini binti yako alijinyonga? Pengine unaelewa. Nimesema ni ngumu kuwaambia.
6개월이나 지나
Mlikuwa wapi miezi 6 wote mnakuja leo?
죽었.
Kama ninyi mlikuwa ni waungwana polisi mnaopenda haki, mngelikuja mapema wakati binti yangu akiwa hai. Halibakwa mkufuatilia. Leo amekufa mnafuata nini? Sasa mama anasema jamani, ombeni muende. Mimi na mume wangu tumeridhia hii hali. Mwanetu alikwisha kufa, aacheni apumzike kwa amani.
정말 죄송하지만
Sasa basi hamna shida, hatuna namna ya kuliforce ili jambo tuweze kulielewa.
하겠습니다.
Isipokuwa tunashukuru.
유감스럽지만.
Kama mtaniwia radhi, sitapenda kuendelea kusikia zaidi. Tafadhali sana naombeni muondoke, please. Bwana mkubwa akachimba hivyo ndo amemaliza. Ila kidogo mama na huruma.
저기
Mama akasema jamani, msiondoke. Msiondoke. Ana kitu cha kuwasaidia wajamaa wasitoke mikono mitupu. Walifurahi. Ikabidi wamfuate mama nyuma.